Kujifunza Qur'an, kwanza unatakiwa ujue utamkaji wa herufi, harfan harfan, ufundishe herufi moja moja. Ndio hizi unaona alif, ba, ta, tha, hizi unafundishwa zikusaidie. Baada ya hapo kuna ahkamu tajwidi, kuna zile hukumu za tajwidi, ili kisomo na ile Qur'ani uipatie kwa usahihi. Kuna namna lazima usome. Kuna kitu kinaitwa at-tajwidun, lazima usome hicho kitabu kikuelekeze namna ya kuisoma Qur'an. Hapa kuna idgham, hapa kuna ikhfa'u, hapa kuna iqlab, hapa kuna idhhar, hapa kuna idgham mutamathilaini, hapa kuna idgham bighunna, hapa kuna idgham bila ghunna. Sijui unaelewa? Kuna vitu vingi sana. Kitabu kipo kikubwa hivi kinachoelekeza namna ya kusoma Qur'an. Usisome Qur'ani kama gazeti wewe. Hii Qur'ani sio kitabu cha kuchezea. Qur'ani ukiipatia unapata thawabu na ukiikosea unapata madhambi. Shi'itan am abaitan. Unaona hatari iliyopo hapo? Sio gazeti lile unajisomea somea bilashi au vitabu vya hadithi za Bunuwasi. Ile ni Qur'ani, ni maneno ya Allah. Takiwa ujifundishe, ukae chini usome namna ya kuijua Qur'ani. Ukiisoma vizuri ukaipatia kabisa unapata thawabu, na ukiikosea unapata madhambi. Kuna baadhi ya watu wanaichukulia Qur'ani rahisi sana. Alhamdulillahi rabbil alamin, unachukua hii rahisi sana, arrahmani rahim, halafu unaenda kusalisha watu. Wewe Qur'ani sio hivyo unavyodhani. Tuliza kichwa. Qur'ani na njia zake lazima uzipite hizo njia. Sije ukasoma gari la magabubi, ghairil maghdubi, nasema gari la magabubi. Lazima ujifundishe tajwidi. Kuna kitu kinaitwa qalqala, kuna zile herufi za qalqala za kugonga, lazima uzijue. Na bahati nzuri Qur'ani, kama mtu ni mjuzi wa Qur'ani akiwa anaisoma, unajua kabisa huyu anaijua Qur'ani, ameifahamu Qur'ani, anajua namna ya kuisoma. Na kama mtu ni mbovu utamjua, utamsikiliza. Sawa? Aiwa. Qur'ani sio ya kuifanyia masihara. Alam tara, kichwa cha upara. Kuwa makini sana. Haya maneno ya kijinga namna hii utakuja wewe kupata adhabu. Na kuna wale ambao walikuwa wanaichezea Qur'an. Mtu akifika lam yakuni alladhina kafaru, anatumwa kuni, analeta nyumbani kwa shekhe, anabeba kuni analeta lam yakuni alladhina kafaru. Ukifika hiyo sura kuna mzigo wa kuni wewe unatakiwa unaleta kwa shekhe pale. Haya mambo sio makusudio ya Qur'an. Kwa unapaswa kuwa makini sana. Naam.